Masanja Television.
Yes, niseme asante sana kwa kweli mtazamaji ambaye umesubscribe YouTube channel yetu ya Masanja TV na ambaye pia unazidi kutufuatilia moja kwa moja, unahakikisha kwamba upite na vipindi vyovyote kutoka hapa Masanja TV. Mungu akubariki sana. Lakini pia kumbuka kuna nami Charles Vigelo ambaye nahakikisha nakuletea exclusive interview mbalimbali na watu wakubwa, wasanii mbalimbali na wadau wengine ambao wanafanya mambo yao. Of course nahakikisha nakupa kile kitu ambacho wewe unastahili kukipata moja kwa moja kutoka hapa Masanja Television. Behind the camera yuko Advanced Job, so hakikisha kwamba unapata nami mwanzo mwisho. Lakini pia nakuletea bonge la interview nikiwa na mmoja kati ya waigizaji wakubwa kabisa, huyu namzungumzia wa tasnia ya filamu hapa Tanzania. Anafahamika kama kwa jina lake la Tausi. So tutaenda kupiga naye story mbili tatu, lakini pia kuwa nami mwanzo mwisho uweze kusikia ni kipi ambacho nakuandalia. Naam, mambo.
Poa.
Upo?
Nipo.
Pendeza.
Asante.
Unajua watu wengi zaidi ni mashabiki wakubwa sana wa Tausi, na hasa wakimwangalia mbwembwe zako nyingi katika mitandao ya Instagram, vitu vyako vile nini, labda wewe unazungumziaje?
Talent tu. Kwa hiyo yani lazima ujikubali kwa sababu mtu yoyote yani mwenye upungufu wowote mwilini mwake, yani mlemavu, albino, unaelewa? Watu ambao wako kamili wanadharau sana. Umeelewa? Watu wanakunyanyapaa sana. Kwa hiyo ukishapitia hizo mambo lazima mwenyewe ujielewe kwamba mimi ndo niko hivi. Yaani hata iweje nitaishi hivi mpaka nitakufa hivi. Kwa lazima nijikubali mimi kwanza. Nikishajikubali mimi, sasa wewe ambaye unanidharau, sijui utaendelea kunidharau vipi, kwa sababu kila ukitaka kunidharau unaona mimi mwenyewe nisharidhika na hali yangu, nishajielewa, nishakuwa hivi, no way.
Yeah, kazungumza vitu vikubwa zaidi, lakini tuzungumzie na muonekano wako. Watu wanakuchukuliaje hasa unapokuwa katika kazi zako za uigizaji, movie, labda unapokuwa mitaani na vitu vingine kama vile pale, watu wanachukuliaje muonekano wako?
Unajua watu wengi huwa hawaamini. Yaani walikuwa wanajua nitakuwa mnyonge mnyonge, ni mtu wa kulia, unajua kulingana na nilivyo, kumbe sio kabisa. Yaani mimi ni mkorofi kweli, yani mkorofi.
Mtu akigusa tu hatari.
Ai, yani mimi nashukuru watu wanaoandika script huwa wananipa hivyo vipengele, yani wananipatia sana. Yaani mimi ni mkorofi kwa sababu lazima nijihami. Mtu atajua the way ulivyo, anaweza kukufanya kitu chochote. Sasa mtu kabla hajanifanya anakumbuka, huyu dada mkorofi huyu akinianzishia zile fujo hapa nitadhalilika. Kwa hiyo pia inanilinda.
Okay, sawa sawa. Mara nyingi wanapenda sana napoona usika wako unapocheza zile mbwembwe kama ukorofi, afu mwisho wa siku unacheza na mtu, yani kwamba mfano kwa movie moja unacheza na Emedi, afu Emedi akawa ndio bwana yako ile pale. Labda mchukulie zile pale katika tuje katika swala zima la labda unapocheza na wale pale, labda wanapokupa ule husika tuzeni dada umekuwa katika tuchukulie zile sini za mahusiano, labda zile unakuwa unazienda vipi hasa, au wanavyokupanga vile, wewe unazichukuliaje hizo?
Unajua kiuhalisia hata mimi mchumba wangu ni mrefu. Kwa hiyo najaribu kuaminisha watu kwamba mimi ni mtu kama watu wengine. So yani haina maana kwamba kwa sababu niko hivi inabidi niolewe na mume wangu uko hivi.
Una kila sifa.
Jamani, hebu acheni bwana. Mimi mwenyewe natamani kukisi juu mimi.
Sasa labda nikwambie, so umesema kwamba una mchumba ambaye ni mtu mrefu kabisa, like this. Labda una vipi, unaonaje vipi haikupi changamoto labda au una handle vipi mahusiano hayo?
Changamoto nini bana? Nishakwambia mimi ni mwanamke. Kwa hiyo sina changamoto. Unajua hamna kitu, unajua kila kitu kinakuja chenyewe. Mi boyfriend wangu ananipenda tu the way nilivyo. Yaani pamoja na fujo, yani kila kitu, na yani hivyo, na akiniuzi namfanyia fujo hivyo, yani hivyo. Lakini ananipenda tu hivyo. Kwa hiyo ni mapenzi tu, ni yani hivyo. Lakini pia mimi mwenyewe sipendi wanaume wafupi.
Sasa ananifurahisha sana. Labda ngoja tuje kwa upande wa boyfriend wako, vipi ana enjoy kwa dada na fly vitu kama vile pale, labda yeye anachukuliaje labda yeye?
Tena siku nyingine nikiamua naamka naomba mimi nafua, wewe leo unaanika. Lazima yani nafua ila kamba ziko juu. Na nikisema niweke chini, suruali zako hizi zitagusa. Kwa hiyo lazima uanike juu. Kwa hapa inaanikwa suruali yako, unaanika dela langu. Lazima mtu atofautishe. So eti mtu anakuta imeanikwa suruali fupi fupi, dela fupi fupi, anajiuliza humu ndani kuna mume na mke au kuna watoto? No, yani lazima afu kwanza na proud kwa sababu hata tukitoka yani najivunia kwamba we ni mdada lakini umepata bwanako mbaya mbaya. Mimi mfupi lakini nimepata bwanangu mzuri. Hivyo yani na enjoy kweli. Sisi ni wasanii na tukikutana location tuna enjoy. Unajua mimi wakati nakuja Dar nilikuwa najua mfupi Ambapo watu walikuwa wananishangaa, watu wananinyanyapaa. Unaenda kuomba kazi, mtu kwenye simu mnaongea vizuri, labda kwa sababu ya sauti akikuona anakwambia kazi hamna, unaelewa? Nikawa najua mimi ndo napata hizo changamoto kwa sababu niko peke yangu. Mimi baada ya kujitutumua kutoka, ndio naona kumbe kuna wafupi wafupi wengine wengi. He, na wewe upo, ha, na wewe hivyo yani, unaelewa? Kwa hiyo lazima mselfie kidogo kushare kwamba kumbe warefu wako wengi na sisi wafupi tuko.
Okay, labda sasa tuje katika mahusiano yako na mchumba wako. Changamoto ipi hasa ambayo mnakuwa nayo sasa mnapokuwa katika mahusiano nini, labda ile kutoka vitu kama vile pale. Hiyo vipi? Haikupi changamoto fresh tu?
Ah,